Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali zenu nyote, hamjambo?
Alhamdulillah khairi. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibi alqulubi wa tabibiha nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin al-mutahharin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi ddin, ama ba'd. Waheshimiwa wapenzi wa Allah jalla jalaluhu, wapenzi wa Qur'ani na Uislamu wote na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake, suna zake, wapenzi wa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waliojitahidi kwa nguvu zao na mali zao hadi neema ya Uislamu itufikie mashariki ya kutokea kwao na magharibi na kusini na kaskazini. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Rabbil Alamin. Kungelikuwa tamko zito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angefungua nalo kitabu chake kitakatifu. Na kila tukichunguza katika Qur'ani yote, tamko alhamdulillahi rabbil alamin linampoza mtu moyo, linampoza muumini moyo. Alikuwa anahangaika katika kutafuta haya na yale ya kidunia, yanamshinda. Alikuwa akifanya yanakataa, kwa sababu alikuwa amekwenda kwenda kidunia, alikuwa anakwenda kidunia. Na wewe ni mja wa Allah, hufai kwenda katika dunia hii kidunia, vilivyo shetani atakupitua. Akachagua mwenyewe tamko ambalo uzito wake haupatikani katika Qur'an, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu kwa Kiswahili chepesi ni kila sifa kamilifu ni zake Allah Rabbil Alamin, Bwana mlezi mwendeshaji wa maisha viumbe vyote. Lakini kwa kuwa Qur'ani haifasiriki hivi, hii ni tafsiri ya waraia, watu wa kawaida. Alhamdulillah tumeamka salama, alhamdulillah tumekula vizuri, alhamdulillah tumevaa, alhamdulillah tumepona, alhamdulillah tumeweza, alhamdulillah. Imekuwa alhamdulillah sio ile inayokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Waislamu wengi hawafaulu kwa kuwa ile alhamdulillahi rabbil alamin hawaitamki kama inavyostahiki.
Naam, wewe na mimi tukipenda tuko katika al-alamin. Ikiwa kuna viumbe vingine vyote vinamsabihi, vinamtaja, vinamkumbuka, vinamtukuza Allah jalla jalaluhu kwa tamko hili hili alhamdulillah, basi na wewe jikaze uwe katika hao watu, lisiwe linakutoka tu kinywani, leo linatokea moyoni, ndio utapata raha na starehe na furaha na ushindi katika yote unapambana nayo katika maisha ya dunia. Wa usalli wa usallim, hapo hapo ninamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ampelekee nyingi sana rehma na amani kijana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kijana alipopewa utume alikuwa kijana mbichi, alipopewa urasuli alikuwa kijana mbichi, na wakati ule ndio wakati pengine wa kuspendi eh? Lakini akaachana na spendi zote. Kila aina za Maka zilikuwa pale vijijini, manight club na wapi na nini na maklabu za miziki, klabu za wazinifu, klabu za wahuni, klabu zote zilikuwa pale Maka. Huyu akachaguliwa kubeba mzigo mzito, na kwa kuwa alikuwa bado mbichi, ndio maana ulinzi wa Allah ulikuwa pembeni yake. Al-ismatu, al-ismatu ni kulindwa na Allah katika maneno yake yasipenywi na maneno ya shetani wala ya binadamu. Yani maneno ya Allah yote yanakuwa pure mpaka mwisho wa ujumbe. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuko na dini nzuri sana Waislamu, sijui kama tunafahamu dini nzuri sana. Hata hawa jamaa hawa Mayahudi na Manaswara na washirikina wengine wengine wapuuzi wao huwa wanakubaliana kwamba hakuna ukweli, hakuna mwongozo, hakuna utaratibu mzuri, hakuna ila katika Uislamu. Allah akasema, wabillahi tarajim, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Jahannam itajaa madhalimu tu, wabishi. Allah tunusuru na ubishi, atukinge na dhulma. Tuseme amin ya Rabb, amin. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nimeanza kidogo hivi? Aya hizi zinatisha, zinasisimua. Tumezungumza kidogo aya mbili tatu huko nyuma na nini kuhusu kuamrisha mema na kukataza mabaya, lakini leo Imamu Nawawi kakasirika kwa sababu wamezungumza aya moja moja huko nyuma na nini. Anaona watu wangali tu wapuuzi, anaona watu wangali wapuuzi, bado tu mnashughulika na dunia, na wakati dunia inakwisha, mnaiona inakwisha mbele yenu, mnangoja nini? Zilzala za mashariki na magharibi na moto kutokea mashariki na kufukuza watu wote kupeleka, tunangoja nini? Kama ni vifo, hakuna nchi isiyokuwa na vifo leo. Alharaj, kufa bila mpango. Hata mwenye kuuawa hajui anauawa kwa nini, sijui mambo ya ukabila, mambo ya ujinga, mambo ya kupigania vyeo, mambo ya kupigania pesa, mambo ya kupigania ardhi, wanauana. Na mimi nilipoona aya hizi kwa wingi wake nikasema, Allahu Akbar. Kuingia katika mada hii leo ni kwamba inabidi tufunge mikanda, tukaze kabisa. Na nishakwambieni hili ni darasa, sio mawaidha hapa. Hapa ni kusoma. Chukua kalamu na karatasi, andika yale ambayo hujayasikia labda au umeyasahau. Ndio ilmu, sio ilmu ni kusikia. La, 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 sivyo tusingekuwa hapa tunapeana peana. Sasa sisi sote tu wasikilizaji tu. Ala, wewe Uislamu utaendelea vipi? Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunna aliman, kuwa mtaalamu, au mutaalliman, au mwanafunzi, kwa sababu ukiwa mwanafunzi mzuri wa kufuata aya na hadithi na maana zake na kila kitu, fiqh nini, vitu vingi, utakuwa mtaalamu kipendo spendi. Lakini ya tatu na ya nne, au mustamian, mtu akukaa anasikiliza amenyoosha miguu hapo. Kuna wanaume wengine wakikaa msikitini utadhani wana mamimba bana, hawakumbuki kama hapa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanaangalia kule na kibla ni huku, na mwalimu yuko kule, awaangalie wao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wa akhir zamani bana. Da, kwa kuwa ni amri lazima tufundishane, lakini ingekuwa hakuna maswali mbele ya Allah, watu tungefunga vitabu tukakama nyumbani tukangoja kufa na mambo kisha. Wanne, wala takun rabian fatahlaka. Basi kuwa msomi au mwanafunzi kila mara, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Allah anakuona katika juhudi zako. Na huku Ulaya ndio kuna misukosuko kweli, afadhali hata nyumbani kuna kwaga muda wa saa baada ya sala ya dhuhuri, wengine wanajichangamsha kwenda kusoma Qur'ani, kina mama wapo wanawasomesha mama wenzao, kina baba wengine wanajikaza. Lakini sitaki kusikia wanawake wanakwenda kusoma kwa wanamume. Kuna fitna nyingi sana, na utadhani wanawake hawana akili, hawana busara, hawana hifdhi, hawana uwezo wa kuhifadhi. La, la, ni vipi kuna kuwa nini? Hakupatikani akina mama kwa ajili ya akina mama kuepusha fitna zenyewe zinapatikana katika jamii zetu. Fitna. Tunaingia katika mada, mlango wa 23, babu al-amri bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar. Basi mambo mawili, ukilifanya limoja opposite yake inatokea tu automatically. Hapa katika falsafa, manake wewe ukiambiwa simama, manake umekatazwa kukaa. Ukiambiwa kaa, umekatazwa kusimama. Hutosimama na kukaa wakati mmoja. Amri bil ma'rufi, kuamrishana mema, uzuri, wanahi anil munkar, na kukataza mabaya, maovu.
Kwa hiyo kwa kuwa watu wote sio wana falsafa, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa wakati mwingine anatusaidia saidia hivyo hivyo tena waja wake taabani. Sisi wote hapa sio kina rasikhuna fil ilmi bwana. Rasikhuna fil ilmi wanafahamu kabla ya kuingia ndani, wameshaelewa, nje tu inatosha. Ndio wale waliozamilia katika ilmu za Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasallam. Tunarudi tena kumswalia, kumuomba Allah apeleke rehema na amani kwa mpenzi wake, mpenzi wetu Nabii Muhammadin, na wote wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema, wanaojitahidi kumwigiza huyo Ahmad Muhammad, huyo mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwa utaratibu mzuri, sio kuleta mambo yako katika kumwigiza yeye, la, muigize kama alivyofundisha, muigize kama alivyoomba aigizwe, hapo utafaulu. Ukileta yako, rafiki yangu, ndugu yangu, kaka, dada, hufaulu, hautofaulu. Na hizi aya zote hapa zina neno la kufaulu ndani yake. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema, qala Allahu, qala fil azali wala yazalu yaqulu fil hadari wa sayaqulu ila an yashaa rabbul alamin. Allah alisema kabla ya ulimwengu kuwepo. Allah anasema na Allah ataendelea kusema hadi mwisho wa kule atataka mwenyewe, tujue ni wapi. Ni mtukufu Taala, katukuka sana. Utukufu wa kwanza, yuko mbali na sisi wanadamu na viumbe vyote. Hakuna kiumbe anaweza kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna, ila atakayemtaka mwenyewe. Kwa sababu bosi huwa hakatai wote. Kuna wengine watakuwa ni mita 10, wengine mita 100, wengine kilomita 20, wengine yeye ndo anaamua. Unasemaje ya rabbal alamin? Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Waltakun, hili ni tamko linaamrisha, yani watakapokuwa watu Waislamu katika mji, katika kijiji, hawana kundi la kuamrishana mema, hawana kundi la kuamrishana mema. Mnasikia? Ni faradhi kuwa na kundi la kuamrishana mema, faradhi. Anayepinga niambie, mimi sitakagi ubishi. Kama Allah analazimisha, wengine wanaambia unaona katika fiqhi kuna waliosema ni fardhu kifaya, idha qama bihi alba'du saqata 'anil baqina. Kifaya maana yake faradhi, wanaoweza wafanye, wasioweza hamna shida, hawana dhambi. Hizo ni kauli zimeangamiza watu wengi. Ndio maana wacha Mungu wengine wanasema jamani, tusithubutu kuwa tuna tafsiri tunavyotaka, tuzungumze aya na hadithi vile zinavyosema, halafu mwingine Allah ndo ataamua. Kwa sababu kutokana na haya matamko ya kifiqhi sijui wanaoweza wafanye, wasioweza waache, Faradhi za kifaya zimekuwa nyingi mpaka na faradhi aini zile aini ni zile za wajibu na zenyewe zimeingia katika kifaya. Sasa watu wanataka mambo ya uwepesi, mambo rahisi. Watu wanataka mambo rahisi katika maisha ya dini na dunia. Sasa wewe ukija hapa ukapigwa dawa huko ya shekhe na vilemba vyake na nini na majoho, anakwambia unajua kwamba hapa ni faradhi kifaya, kaa nyumbani kwako bana, wengine watafanya dawa, wengine wakikaa majumbani mwao iweje? Itakuwaje? Mimi napenda tusome masomo yetu tuwe kama vile tunazungumza barazani, yani pana stress, yani pana kujihisi kwamba naona ustadhi pale labda amekasirika. Hapana, mimi sikasiriki, kwa sababu tulisomeshwa namna ya kusomesha watu. Kuna sauti wakati mwingine inapanda, ni suna katika suna za kufundisha, na wakati mwingine sauti inashuka, wakati mwingine macho yanakasirika, unatoa macho kidogo, nyinyi vipi, mtakwenda jahannam, lakini moyoni unawaombea waende peponi. Mtume sasa wakati mwingine alikuwa anatoa khutba, rangi ya uso inakuwa damu, macho mekundu, kwa sababu ni hatari. Hawa watu nikiwaachia hapa wanakwenda motoni hawa. Na sisi hivyo hivyo katika staili na system za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuchelewe kupata wanafunzi, lakini wakipatikana wafurahi, waseme mashallah, nimepata maalim. Msituletee mambo ya ushekhe ushekhe, mambo yanatuharibia. Ushekhe ushekhe, tuiteni maalim. Mitume wote walikuwa ni watu waalimu wanaosomesha vitabu vya Allah, lakini kuna wengine kama hukumuita shekhe, ustadhi, doktor, anaona kama wewe umemvulia heshima na adabu. Waacheni bwana, mambo ya kidunia mpaka yametuharibia university zote za kidini, yametuharibia walinganizi. Kama hajapewa nafasi hii kwanza, kama yeye na joho lake. Ingekuwa inawezekana watu wangekuwa wanavaa kofia tatu tatu na vilemba vinne vinne na kanzu tano tano na majoho kumi kumi, yeye mwenyewe anavimba wewe. Shetani huchezea hapo, shetani huchezea hapo. Waltakun, sasa sikilizeni amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mlipo nyinyi, kama hakuna hili kundi, umma, kundi, kundi, umma ni kundi, laweza kuwa dogo, laweza kuwa kubwa, hamna wasiwasi. Kazi yake yad'una ila alkhair, halikukataza kwenda kulima, halikatazwa kwenda kuuza, kununua, kulangua, kuroa, Yaani kazi za maisha hawakukatazwa kabisa watu, lakini kabla ya kwenda na baada ya kutoka huko wawe na jukumu la kulingania. Yad'una, wanaita watu kwenye habari gani za muziki, vicheni pati. Mtuambie kama aya hii inaweza ikatoa nafasi kama hiyo. Waislamu wa Swahili tumezidiwa na Waislamu wa Arabu, Waislamu wa Waturuki, Waislamu sijaona Muislamu mzungu akisilimu anakuwa ameshafanya research, lakini sisi tunazaliwa Waislamu, na kwa kuwa tunazaliwa Waislamu ni gratis, yani balash, majana. Imani haikuuzikana hiyo, bure tu unapewa. Ndio maana imani zinamwagika, na mtu akitaka imani yake simwagiki atoke katika hii situation, hali ya kudharau aya za Allah na hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa wewe ni mtu wa Allah, hutulingania ila kheri, hata bila kusema. Ukiwepo tu pale ukakataa jambo la shari au au ukakubaliana nalo, umeshalingania. Unadhani mpaka kusoma Qur'ani yote na hadithi zote na hekima na fiqh na nini? Huo ni uwezo mwingine, ni uwezo mwingine. Ikisha kuwa yad'una ila alkhairi, khairi ni nyingi, khairi ni nyingi. Wayamuruna bilma'rufi, khairi ya kwanza ni kuamrisha mazuri, mema, ndio khairi ya kwanza. Na khairi ya pili, wayanhauna anil munkari, wanakataza maovu. Ya Rabbi, hawa watu kwako ni watu gani hao? Wana cheo gani? Wana nafasi gani? Ya Rabbal alamin. Wa ulaika humul muflihun. Hii ni saini ya Allah jalla jalaluhu. Wewe utakapokuwa katika watu hawa, amini kwamba umefaulu, uko katika hema la waliofaulu. Sawa jamani, umo katika hema, kambi ya waliofaulu. Tunamwomba Allah atujalie tufe na mwisho mwema wa kuamrishana mema na kukatazana na mabaya. Tuseme amin ya Rabb, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Aya ya pili, waqala ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, hadi mwisho wa aya, wa tu'minuna billah. Kuntum, fi'lu hii, tendo hiki cha kwamba nyinyi mlikuwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujafahamishwa na Allah, tulikuwa hatujui kwamba sisi ni umma bora. Leo wewe ukiambiwa na rais wa nchi, sijui wewe ni raia bora, sitafurahi bwana. Hamuonaje huko Afrika si wapi wanakuwa wanawatunza hasa siku zile za Independence Day, eh? Wanawapa kama milioni 1, wanawapa tu zawadi na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu rais wamempelekea majina kwamba hawa walikuwa ni raia bora katika mwaka huu uliopita. Anawaita mbele ya halaiki ya watu, anawasomea yale walioyatimiza, heshima ika mbele za watu, vile vile anampa chochote alikuwa hategemei. Ndo falaha. Falaha, kufaulu ni kwamba umepata malipo na wewe ulikuwa huyategemei. Na ndio maana kule katika sala ni sunna kusema hayya ala salah, hayya ala alfalah. Swala inayo falah ndani yake. Ukiswali vizuri tu umeshafaulu. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, labda kama hujui kuswali, mara unaswali huna udhu, mara unaswali hujui qibla, mara unaswali hujui. No. Kuntum khaira ummati, nyinyi umma wa mpenzi wangu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, toka pale Maka katika nyumba ya Darul Arqam ibn Abil Arqam, nyumba nzito jamani, japokuwa haitaji. Hiyo nyumba imempokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala kwamba yeye amepokea ibada mwanzoni mwanzoni kule kusoma Qur'an na nini, makafiri wanamfata kwake kumuudhi. Kijana huyu akajitolea nyumba yake, nyumba yake ikaitwa nyumba ya kwanza ya dawa.
Maana yake nini? Tuwe tunafahamu kwa undani jamani, naomba msiwe tu mnanisikiliza tu habari za juujuu. Maana yake nini? Sio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kuna maudhi, wanapajua anafichama yeye na masahaba wa mwanzoni mwanzoni kwa huyu kijana Al-Arqam alikuwa na nyumba yake, hana matatizo. Ya Rasulullah, njooni hapa tukuze imani yetu, tuihifadhi. Hiyo ndo nyumba ya kwanza. Nyinyi mkisikia Al-Kaaba mnadhani kwamba ndio nyumba ya kwanza. Ya kwanza zamani huko kwa ajili ya Allah, lakini kiibada ya tauhidi kwa Darul Arqam kabla ya kusafisha masanamu 390 pale Al-Kaaba. Tumswalie Mtume Muhammadin, tumswalie Mtume Muhammadin, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Ameunda vijana wanamume kwa wanawake, wakakubali kufa kwa ajili ya Uislamu. Sisi tunakubali kusemwa tu, ili mradi tusifanye kazi za dawa. Ah, bana watanisema sijui mimi mara nimekuwa hivi, mara nimekuwa shehe shehe, sijui au nimekuwa hajati hajati. Nyinyi mnadhani mtaiweza dini bila kukubaliana na kuchezewa chezewa shere? Istihza, sukhria, kutaniwa vibaya, utani wa matusi, utani wa kukuangusha wewe heshima yako na hadhi yako, kwa sababu njia peponi ngumu, nzito, Waislamu. Naam. Kwa hiyo madam nyinyi mmeanza kuwa Waislamu na Allah subhanahu wa ta'ala akakuoneni katika nyoyo zenu, katika fikra zenu, katika siri zenu kwamba mko wapenzi wa Allah, mko waumini wa Allah. Kabla ya kukupeni Uislamu, Allah amekuoneni kwamba nyinyi watu wa Maka wa mwanzoni wale mna imani ndani ya nyoyo zenu. Kuntum khaira ummati, nyinyi umma bora, mnapigania haki, mnapigania kheri, hamtaki mdhaha. Bilal ibn Rabah anawekwa kwenye jua, linamchoma mgongo, linamchoma kifua, yupo tu ahadun ahadun, haachani na ahadi yake. Anawaambia familia, baba na mke na watoto, sbiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapita, anaona watu wake vile wanateseka, maskini Mungu hawezi hata kusaidia chochote, hana ndugu, hana rafiki, wala kazi ngumu. Anawaambia jamani, familia ya mzee Yasir radhiallahu anhum, nyinyi fanyeni subira tu kidogo, mkiuawa hakika ahadi yenu ni kukutania peponi. Fa inna maw'idakum aljanna, peponi tu ndio mwisho wa safari. So hapa tunapita tu Waislamu, tunapita. Sijui nani alizaliwa na umri huo uliokuwa nao wewe na mimi? Nani? Nani alizaliwa hivyo? Wenye pesa walizaliwa mafakiri, wenye ilmu walizaliwa wajinga. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah aliwatoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote lolote. Sasa tukiwa katika ulimwengu ndio tunasahau kabisa kwamba Dakika yoyote Allah anaweza kukuita, dakika yoyote Allah anaweza kukuzimisha, watu wakakusahau. Lakini ukifa vizuri katika kazi hii ya dawa, unakuwa umeacha utajo mwema hapa ardhini na akhera starehe za milele. Kwa hiyo kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, kwa nini mmetolewa mkatumwa kwa watu? Kwa sababu sisi ni umma wa mwisho, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio wa mwisho, hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Kristo hawa Mayahudi hawa mataira taira tu, sio sababu. Hebu waulizeni kama wako katika nchi yote hapa Ulaya au Afrika wapi wapi, ne? Waulizeni leo huko na rais gani? Rais fulani, sijui George Bush, sijui nani, Trump, sijui watu Faransa ni yule kijana Macron, Afrika tuko na kina Ruto, sijui nani, fujo fujo fujo. Kabla ya wao walikuwepo wengine wakaondoka kimya, wako akhera wanahukumiwa. Sasa wale waliopita wakina Mwai Kibaki, utasema leo ni wakati wa Mwai Kibaki, sijui wakati wa Jomo Kenyatta au ni wakati wa Nyerere? Si hivyo. Huu sio wakati wa wale waliokufa, ni wakati wa wale waliopo, ndio wanaobeba masuhulia na majukumu ya kuwashughulikia raia. Mtu mfufua yule ambaye hayupo tena aje kuwatafutia chakula raia wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa cheo kikubwa sana kuwa mwisho wa mitume na manabii, na ndio maana Allah aliwaonyesha wale mitume na manabii na watu wa kweli katika zile nyumati zao kwamba katika Isra na Miraji wote walifufuliwa wakapelekwa Baitul Muqaddasi, akawaswalisha wote. Picha ya kuonyesha kwamba wote wanaosoma habari hii, watakaosoma habari hii wajua kwamba hawana ujanja, hawana pa kukimbilia, ni kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi ndio maana alipewa kibarua kikubwa, kwa sababu kibarua cha mwisho kizito kizito. Leo imekuwa ubishi sana, sio Yesu mwana, Yesu Mungu, Yesu mtoto, mama Mungu, mama nani, fujo fujo tu za kidunia, hamna ukweli, hamna kiakili wala kibusara. Na ndio maana wanapingana pingana na mafundisho yao wenyewe. Kwa hiyo sisi kuamrishana mema, taamuruna bilmarufi, yani taamuruna hii ni fi'lu mudari' yufidu alhala wal istiqbal. Fi'lu katika lugha za Kiarabu ni matendo ambayo waweza kulitenda jambo leo lakini likaendelea mpaka kiyama. Sawa, mnasikia Kiarabu utamu wake, sio tu Kiswahili Swahili wanaamrisha. Nasikia japokuwa ni Kiarabu kimetoka ndani ya Kiswahili, kimetoka ndani ya Kiarabu. Hapa ni kwamba hatuwezi kuchukua tu tamko la Kiswahili tukaleta hapa, au la Kifaransa, la Kiingereza, la lugha zingine zote. Maanake kuwa sisi umma wa Mtume sasa tulikuwa umma bora tuliotolewa kwa watu. Maanake kazi yetu ni kuwaamrisha mema na kukataza maovu. Basi sijui kama tumefahamu majukumu yetu ni haya mawili tu, tunaamrisha mema na tunakatazana mabaya. Unajua kwa nini hivi vipande viwili vinaungana? Kwa sababu unaweza ukaamrisha mema Ukiwa haukukataza mabaya, kwa sababu kuna watu wanaleta ujanja ujanja katika yani pembeni pembeni yako, huyu naye amejifanya mjuaji, huyu mjanja, wacha tulete uchafu pembeni hapa tuone kama atatukataza. Ikiwa kama kazi yake ni kuamrisha mema, basi hata tukataza mabaya. Wanadamu ni wajanja, shetani kazi yake ni kuwakorofisha. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema laana Allahu al-yahud, Allah awalani Mayahudi, harama alayhim shuhuma al-khinzir, Allah aliuharamishia mafuta ya nguruwe. Wakaona bwana Allah naye bwana, hebu tumpige chenga. Wale watu wale ndio maana walipata misukosuko sana, na mpaka yaum alqiyama wataendelea kupata misukosuko kama hawakujirudia. Wakafikiria wakasema, basi tuyayayushe, tusiale yale yale mafuta, tusiale, tuyayayushe. Wakayayayusha, wakayauza, wakapata pesa, wakala hela. Mtume sasa akamwambia laana Allah, Allah aliwalaani hawa jamaa. Na Muislamu atakayefanya kitendo cha Mayahudi atalaaniwa. Aya iko hapa mbele inakuja. Atalaaniwa kwa sababu dini haitaki ujanja. Utamfanyia ujanja Allah anayekuona katika moyo wako, katika siri zako, chumbani kwako anakuona. Hauna pa kumfichamia Allah subhanahu wa ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee Kishki Abdulhamid Kishki, mzee wa Kimisri, alikuwa na kila mara kisha chemsha watu, anawaambia samauni salata ala nabii, au anawaambia samauni salata ala alhabibi Muhammadi, nisikilizisheni salamu, sala na salamu kwa mpenzi Muhammadi. Yani watu waseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Raha sana. Hakuna mtu anatajwa katika vikao kama huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas ta'muruna bil ma'rufi, kazi yenu ni nini? Kuamrisha mema, na lingine watanhauna, na katazaneni anil munkar. Hapo umekamilisha kazi, full stop. Hata aje shetani mwenyewe pale atakimbia, kwa sababu hapa hakuna mpango wa kuleta dhambi. Ni maarufi, wema, basi. Akitaka kuleta maovu anakatazwa pale pale, usimsubirishe hivi kesho unaona dada yangu, sijui mama yangu, sijui kaka yangu, rafiki yangu. Achaneni na haya mambo, haya mambo yanapelekana jahannam. Masahaba walimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala nakhafu fillahi lawmata laim, tutaamrisha mema, tutakataza mabaya bila kujali lawama za watakao laumu, bila kujali, kwa ajili ya Allah, lawama za wale wenye kulaumu. Kwa sababu kuna watu bwana wamerogwa, wanapenda dunia dunia bwana. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, hakuna maisha ya Mola wetu ewe Mwenyezi Mungu ya Allah ila maisha ya akhira. Ya hapa tunaumwa, mara tuna njaa, mara tumekosewa, mara tumetafuta tukapata, mara tumekosa. Na hapo alikuwa anapiga majiwe. Unaona ule wakati wa vita vya tatu, watu wa Maka wamezunguka Madina, basi wakapiga nyundo, piki nini, kuchimba mji wa Madina ili usiingiliwe na makafiri wa Maka. Kila kipiga nyundo na maswahaba wake na nini kusudi wa uhami mji wa Madina, anasema ya Rab, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, hakuna maisha matamu ya kudumu ila yale ya akhira. Faghfir lilmuhajirina lilansari walmuhajira. Akatunga kashairi kadogo hapo, na Mtume sasa alikuwa sio kazi yake kutunga tunga shairi, Wasamehe watu wa Answari na Muhajira, la aisha illa aishu al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Wasamehe maanswari hawa watu wa Madina wametupokea, lakini tunawatia misukosuko. Vita vinatoka Maka vinawafuata mpaka nyumbani kwao, walikuwa hawana ya matatizo. Ukiamua kumfuata Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaa tayari, matatizo yapo pembeni hapo, utayaona na utayasikia. Sasa unajua uzuri wa mwanadamu mwenye akili na busara ni yule ambaye hazubai, haghafiliki, anajua mimi hapa niko katika uwanja mgumu, nasubiri wakati wowote matatizo, nasubiri wakati wowote matatizo. Huyu anakuwa ni dai mzuri huyu, maanake yuko tayari kuface all the situation ha? Yuko tayari kuface situation zote, hali zote, mbaya na nzuri, twende. Kwa hiyo waqala taala, anaendelea kusema mtukufu aliyekuwa juu ya yote, juu ya wote, juu ya vyote, haguswi na udhaifu. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Allah, ukiwa na Mungu kama huyu, kama ndiye kakuumba, ndiye anakuendesha wewe katika maisha yako, unakuwa na nini, nisemeje, unakuwa na hadhi fulani, heshima fulani, unakuwa uko huru na mja huru, unakuwa mtu wa heshima duniani na akhera, unakuwa mtu wa majivuno, unajivuna. Naambia makafiri, nyinyi wa Mungu watano sita saba vipi? Huyu Allah akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya matatizo na misukosuko, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Hawa majahili ndio mtihani mkubwa. Majahili, majahili, la ilaha illallah Muhammad rasul. Watu wenye hekima wakati mwingine anakupinga, lakini anaenda anajiwaza sasa, na pale nimemfanyia faulo, kosa kubwa sana, nisingeleta ubishi naye tena, unaona, na yuko katika haki bwana, hivyo. Lakini jahil Mzee Nyerere wakati mwingine nilikuwa nikimsikiliza sana zamani, miaka ile ya 70, akwambia mjinga afadhali kuliko mpumbavu. Mzee, kuna tofauti gani ya mjinga na mpumbavu? Amna, mjinga yaweza kuwa mjinga akajua ujinga wake akaenda akasoma na ujinga kumtoka, lakini mpumbavu ndio maumbile yake, haelewi na hatoelewa, mbishi na hatofahamu, mkaidi na hatoachana ukaidi wake, mtu wa matusi na tabia mbaya. Tena hiyo katika mwili wake, yani fikra zake moyoni mwake na mwili wake umejaa upumbavu. Nitasema nimewapelekeni Dar es Salaam kidogo. Kuna wakati watu wanaongea maneno, sisi katika dini yetu tumeambiwa tuchukue hekima popote itakapotoka. Maana msikatae hekima eti imetoka kwa kafiri. La, la, la. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhikmatu dallatul mu'min ainama wajadaha fahiya ahqqu bihi. Hekima ni faida inakuwa imempotea mtu hakuipata.
Na akiipata popote pale, basi ni haki yake kuivamia ile hikma. Sasa itamsaidia. Mimi nilifahamu vizuri sana, kwa sababu kuna watu nilikuwa siwaelewi kabisa. Hawa watu vipi? Wanabisha tu ubishi, ubishi, ubishi tu. Kumbe ni ubishi wa upumbavu, sio ubishi wa ujinga. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe tumefahamu haya machache, tuyatie katika nyoyo zetu. Nyoyoni jamani, kitia moyoni hutosahau, lakini akiingilia katika sikio la kulia akatokea katika sikio la kushoto, utafanya miaka 100 unasoma, unasikia, una nini, lakini hauna akiba utakayoishi nayo hapa ulimwenguni na utakayokwenda nayo akhera. Ninamwomba Allah jalla jalaluhu anijalie niwe nimefikisha ujumbe wake kwa amana na unyenyekevu na utulivu, na nikitaraji wale ambao ninaowaambia na wao vile vile wayachukue haya matakatifu kwa unyenyekevu, kwa sababu ni hekima tupu hizi, ni hekima tupu. Watu wakikosea hekima kwenye aya na hadithi, basi tena. Haya, mwenye swali anaweza kuuliza, tukiweza tutamjibu, tukishindwa tutakwenda kutafuta insha Allah taala. Karibuni.
Naam, kama kuna yoyote ambaye kuna swali aweza kupandisha mkono inshallah, tukamfungulia microphone. Karibuni. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Shehe, mbona umeishia hapo karibu? Hiyo aya inasema khudh al-afwa wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Ndio darasa limeishia hapa kwa leo.
Wewe unataka kusoma kama vile mtu anakula bila kushiba, tatapika.
Naona leo darasa lilikuwa ni fupi kabisa, nikiangalia hapa
Lazima tuende polepole. Haya ni mambo mazito sana. Haya bado zipo.
mambo ya dini. Ndio ilikuwa swali langu ni hilo, nauliza mbona tunaenda polepole sana.
Kwa sababu tukishindwa hapa hatutoweza kutumika kazi ya Allah.
Na barakallahu fik,
Amin.
natumai mko salama sheikh.
Pole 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 tu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, shukran.
Naam, inshallah. Kama pana mwingine anaweza kupandisha mkono tuweze kumfungulia microphone biidhnillah taala.
Namuona Ustadhi Talibu yuko hapo na Maka kule juu, lakini wakina mama hawasemagi tena, kama sio mama mgwe basi Rahma ndo anachukua uwanja peke yake. Kina Umu Sudaisi lazima watoe na wao fikra zao. Je, darasa vizuri, darasa vipi?
Kaka, ukishaparua maharage afu ukayala ukayamaliza, afu hii wali tutaula na nini?
Sheikh, asalamu alaikum. Mimi na nukta moja tu kuongezea.
Marhaba.
Nasema na nukta moja tu kuongezea, nasema yani katika faida manake ya hiyo amru bil ma'ruf, lakini ni kuweza kuifanyia himaya yani ulimwengu huu dhidi ya ufisadi.
Na
Kwa hivyo tunapaswa kujikaza katika swala hili, kama kwanza ni ujira mzuri, ujira kubwa peponi, na vile vile ni kabuli duniani, lakini vile vile ni iko hakuna amri bil ma'ruf, basi ufisadi utaongezeka. Ndo na hali ndo tunaiona sasa hivi kwamba Waislamu tumekuwa tuko mbali kidogo na si kama hatufanyi, lakini inaelekea kwamba labda bidii hazijawa kubwa, kwa hivyo uharibifu unazidi kuongezeka kama ulivyokuwa umezungumza kwenye tangulizo.
Naam.
Kwa hivyo tujikaze, tusichoke katika kazi inshallah.
Naam, kwa sababu ubaya ukikutana na uzuri unakimbia.
Ni hilo tu kwa leo.
Wakul jaa alhaq wa zahaqa albatilu. Ukiona batili zinaongezeka, jua haki imekataa, haki inakimbia, haki haipo.
Naam.
Allah ndio msema kweli. Waqul jaa alhaq, sema ya Muhammad, waambie ukweli unakuja, wa zahaqa albatilu, na ubaya unaondoka. Haiwezekani haki ije na watu wa haki halafu batili iwepo, itakimbia tu. Mkiona sasa Waislamu wengi wako hivyo, jueni kwamba hawana haki wale watu, hawana haki. Sijui kama nafahamika hivi. Allah anaweza kusema waambie jaa alhaqu, haki imekuja na ubaya unakimbia, wazahaka albatilu inna albatila kana zahuqa. Alafu leo tushindwe, hilo limepatikana Maka, ndio kwenye aya hii imeshukia. Wakati wa kuufungua mji wa Maka, wanavunja masanamu, wanapiga, yani ambaye hataki haki basi atapata viboko. Naona leo ndio watu wa haki kama wapo washindwe, ina maana hawana haki, na wakiwa nayo basi ile haki si yao, hawaitumii kama inavyostahiki. Masahaba walikuwa wanapambana usiku na mchana mpaka wakashinda, radhiallahu anhum. Kwa hiyo ubaya ni hivyo. Hata nyumbani kwako wewe angalia tu, ukimwacha mtoto au nani anaingia wakati anataka kula ovyo ovyo, kulala ovyo ovyo nini, akileta tu fujo tu nyumbani kwako ukamwachia, basi batili imekuzidia nguvu, itakutawala tu. Kwa hiyo katika dini ni hivyo hivyo, si tumeyaona tuko watoto wadogo miaka 13, 14, 70 70 hivi. Kulikuwa shekhe mmoja Asiri Kamali Dini Msudani, na mwingine alikuwa anaitwa Sheikh Ali Kivumbi kutoka Uganda. Wamemaliza, wametakharaj, wamemaliza University Islamic wakati ule. Na Burundi kulikuwa kiza cha shirki na bid'a na kila balaa, lakini wakaja na hii kauli, wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Waislamu, kulipitika kazi, misikiti ilijipanga, swafa ya kwanza hakuna kuruhusu hawa mashekhe na nini, vijana wakaanza kufuata mpaka ikafikia wakati wakaona hatuwezi kutoharisha hii misikiti mpaka wazee tu wapige ngumi baba zao wakubwa zao. Hawakutoharisha mji ule ila kwa ngumi. Nimeona wazee wanaruka madirisha kwa sababu ukaidi tu, ukaidi tu. Sasa na watu wenye haki wanaanzaga kwanza pole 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 pole, lakini watu wa batili wakiwa wakaidi, angalieni zile safu za mbele kule Tanzania au Kenya wapi na nini, kuna kaga wazee wa moja hivi tadhani wao ndio Hata kama hayupo hakuna mtu ataswalia pale, unaona. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nimeona hiyo aya pale Bujumbura, yani Buyenzi na mikoani kote tukatoharisha vijana, alhamdulillah rabbil alamin. Ndio maana mnasikia Burundi kwa sunna, Allah akbar. Kigoma ilipata misukosuko mpaka wazee wa Kigoma wengine wakaja huku kwenye sunna, sunna zikapanda mpaka Dar es Salaam. Mkiwa na haki mkuweni na nguvu, Bila hivyo mtakuwa wajanja tu.
Shukran. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، Ya Allah tuongoze pamoja ulio waongoza, waafina fiman afaita, utupe afya pamoja na wale unaowapa afya, watawallana fiman tawallaita, tujalie uwe nguzo yetu pamoja na wale uliowahifadhi ukawasaidia wakashinda kwa wewe kuwanusuru. Wabarik lana fima a'taita, na tubariki kwa yale machache au mengi uliotujalia. Bariki ya Rabbi, yaongezeke. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.